Shughuli za masomo katika shule zilizofungwa katika eneo la North Rift kutokana na ukosefu wa usalama kurejelewa pindi tu shule zitakapofunguliwa mwaka ujao.
Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki, ambaye alizuru eneo la Sigor huko kaunti ya Pokot Magharibi kutathmini hali ya shule hizo, alisema serikali itajitahidi kuhakikisha wanafunzi wote walioathirika wanarejea katika shule.
Waziri wa Usalama wa Taifa Profesa Kithure Kindiki alikuwa eneo la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi, kutathmini hali ya shule zilizotelekezwa kufuatia msururu wa uvamizi. Waziri Kindiki akiahidi kuhakikisha shughuli za masomo zimerejelewa katika shule hizo.
They will be rehabilitated and security will be beefed up so that they can reopen in January, so that our children can continue with learning in line with the government policy of ensuring that every child gets access to an education.
Shule zitakazofunguliwa ni shule ya msingi ya Chesegon, ile ya Cheptulel, shule ya upili ya vijana ya Cheptulel, shule ya msingi ya Sapulmoi, shule ya Kisaa ECD zilizoko kaunti ndogo ya Pokot ya Kati, shule ya msingi ya Loyangalem, shule ya msingi ya Kuor na shule ya msingi ya Sungok zilizoko kaunti ndogo ya Pokot Kaskazini, pamoja na shule ya msingi ya Koron iliyoko kaunti ndogo ya Pokot Magharibi.
Be engaging with the Teachers Service Commission so that the teachers can be posted during this holiday. The rehabilitation that is going to happen here of the schools is going to begin immediately.
Ili kuimarisha usalama katika kaunti za Pokot Magharibi, Baringo na Elgeyo Marakwet, askari 205 wa akiba wataanza mafunzo kesho katika uwanja wa chuo cha mafunzo ya walimu cha Chester kabla ya kuanza kutumwa maeneo yaliyoathirika.
To support the work of the National Police Service and the Kenya Defence Forces in the Operation Maliza Uhalifu, which is ongoing here.
Hata hivyo, waziri ametoa wito kwa umma kutojihusisha na masuala ya kisiasa na uchochezi na kuruhusu asasi za kiusalama kutekeleza majukumu yake.
We do respect other interveners and other interlocutors who are our partners in making sure that we sustain the peace, and we'll work with them. But what we are not going to allow is any person trying to meddle with the security operations or trying to direct operational matters, including the operations of the National Police Service.
Yusuf Far, Darubini.